Yes, ni tarehe 25 mwezi wa 6 2022. Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo. Karibu katika kile kipindi ukipendacho cha Promise Show. Promise Show bwana, leo inakuletea mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi lile la Harmonize na Kajala. Harmonize na Kajala amefanya nini? Basi endelea kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ukipendacho cha Promise Show. Moja kwa moja bwana, nianze katika zile pande za Konde Gang au Konde Boy, almaarufu kama Harmonize. Harmonize bwana, tarehe ya leo tarehe 25 mwezi wa 6 2022 bwana, ameandika story kwa kumvisha pete Kajala Masanja bwana. Na shughuli hiyo watu wengi walikuwa wanaitizamia kwamba itakuwaje na inaendaje endaje, kwa sababu hapo siku za nyuma kidogo ambapo Kajala aliporudi au aliporejea katika mahusiano ya na Konde Boy, mtoto wa Kajala alionyesha kwamba kuweka kipingamizi juu ya mama yake kurudi katika mahusiano na Konde Boy, lakini kitu ambacho watu wameshangaa na wamefurahia wengi kwamba kumwona Paulo naye amekuwepo katika swala zima la kusherehesha mama yake akiwa anavishwa pete, na kubwa nalo mpenzi aliyekuwa mpenzi wa Harmonize anaitwa Jacqueline Wolper pia ni miongoni ambao waliompa pongezi Kajala Masanja pamoja na Harmonize kwa kuandika hongera na ndio kubwa kama kawaida. Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanajaribu kutoa maoni yao kwamba amesema ni hongera, hii ndo kuachana kwa furaha. Baadhi ya watu ambao wanawachana kwa furaha basi wanapeana hongera. Jacqueline Wolper akionyesha kumpa emoji ya love hapo. Vile vile kulikuwa na matukio mengi bwana, tukio ambalo watu wengi lilikuwa linawastua kidogo pale Harmonize kama siku mbili zilizopita aliposti akiwa anacheza mziki fulani hivi akiwa yupo nyumbani kwake, lakini kuna Range Rover kama matatu katika plate number kule zimeandikwa Kajala Kajala. Sasa je, watu wanajiuliza Kajala ni za kwake au Kajala imeandikwa tu? Kwa sababu watu hawachelewi kuandika pale, alafu zile kadi za gari zenyewe zijaandikwa Kajala. Kwa hiyo bwana, ishu ambayo inatembea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ndio kama hivyo unauona, ina trend sana kuhusu mambo mawili. Ukija katika michezo, Yanga kuchukua ubingwa kule jijini Mbeya baada ya kutoka sare ya 1-1 kufungana, na hapo leo ndo timu ya Yanga imeweza kukabidhiwa ubingwa na kombe lake kabisa. Mchezaji wa captain huyu wa Mbeya City ameweza kupewa kadi nyekundu, lakini mpaka mwisho Yanga 1 na Mbeya City 1. Hivyo Yanga wamepewa kombe lao rasmi leo, na ukiacha hilo la Harmonize lililofuata nalo lingine ndio ili hapo. Kiufupi tuweze kuwapa mafanikio mema na safari njema, kwa sababu hatua moja huanzisha nyingine. Ongela Harmonize, ongela Kajala Masanja, pia ongela Paulo Masanja kwa kuwa razi na kurejesha amani juu ya mama yako, kwa sababu wanasema mama ndio mama. Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo. Usiache kusubscribe, kushare, pia kucomment, kuwa wa kwanza kupata kila tukio ambalo linaendelea. Sasa kitachojili hapa sasa hivi ni kuja kukuambia harusi ni lini. Very soon, wenyewe wanasema very soon, kila kitu kitaweza